Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na Alwatan Ramadhan Ngoda kutokea hapa visiwani Zanzibar. Leo ni usiku wa ngumi jewe. Atueleze tu maandalizi yake, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo jamhuri imeshirikiana kuleta vitasa huku visiwani Zanzibar. Ni baada ya takriban miaka mingi sana hatukuwahi kushuhudia vitasa ama ngumi za kulipwa zikipigwa hapa visiwani Zanzibar. Safari hii mambo yamekuwa mazuri kutokea kule bara, wapo akina Karim Mandonga, Ibrahimu Class, Dullah Mbabe, lakini huku visiwani napo wapo akina Mura JR na wengineo wengi. Atueleze tu unakwenda kuwa usiku wa namna gani kwa wapenzi na wadau wa ngumi hapa visiwani Zanzibar. Alwatan, karibu bana. Vipi?
Shwari, fresh kabisa.
Wema. Zanzibar yaliyomo yamo?
Mengi mno, na nasikitika kwamba naweza nikaondoka mengine nikiwa bado sijayapata. Yaani siku ambazo nimekaa ni chache kuliko mambo yenyewe. Yaani mambo yake ni mengi alafu mengi yao ni mazuri. Kwa hiyo ni masikitiko kwamba siku nakaa chache sana, kesho natakiwa kurudi tena bara, lakini yote kwa yote tutajitahidi kwa hizi siku chache kuyapata yani kwa wingi wake, yani tutakavyoweza ili tukahadithie.
Mapokezi yakoje kwa wapenda ngumi huku visiwani? Ni muda mrefu sana hatukuwahi kushuhudia ngumi zikipigwa hapa, lakini safari hii tayari mmekuja nyie kama watu wa Azam, lakini pia na serikali nayo imeshiriki na imesupport.
Kwanza nipongeze wale wote ambao wameweka mkono wao kwenye hili jambo kuhakikisha kwamba ngumi zinarudi Zanzibar. Mimi kwa umri wangu niliokuwa nao na kwa miaka hiyo almost 60 ambayo ngumi hazikuwepo Zanzibar, maana yake ni kwamba mara ya mwisho wakati ngumi zinapiganwa Zanzibar professional, mimi nilikuwa sijazaliwa wala nilikuwa sina dalili ya kuzaliwa. Na ndivyo ambavyo kizazi hiki cha kwangu mimi, kuna wengi watakuja kushuhudia ngumi hapa kwa mara ya kwanza katika maisha yao, kwa mara ya kwanza tangu wazaliwe wanakuja kushuhudia ngumi visiwani Zanzibar. It's been a long while bila ngumi katika visiwa hivi vizuri, na ni visiwa ambavyo vina kila kitu. Sasa visiwa ambavyo vina kila kitu jumlisha burudani ya boxing, unaamini kabisa kwamba ni historia kubwa ambayo inakwenda kuandikwa. Kwa hiyo naamini kabisa ule mwitikio ambao jana watu waliuona kwenye face off pale ndio picha halisi ya jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanatamani boxing katika visiwa hivi vya Zanzibar, na mabondia wenyewe pia uliona jinsi gani ambavyo walikuwa excited. Naamini kabisa kwamba wote watajiandaa na baadaye tutakuja kushuhudia bouts za maana sana ambazo zitakuja kuwa na burudani ya kutosha mno. Kwa hiyo ni shauku ambayo inabeba historia ndani yake, lakini pia ni shauku ambayo itatutengenezea burudani, kwa sababu kadri ambavyo ama jinsi ambavyo unakuwa unatamani kitu kije ndivyo ambavyo maandalizi yake yanavyokuwa makubwa. Kwa hiyo naamini maandalizi yakiwa makubwa leo katika ring pale tutakwenda kushuhudia burudani ya kutosha sana.
Watu wengi wanasubiri Karim Mandonga upande wa huku. Fight mbili za mwisho alipigwa moja Kenya, moja pale Mwanza. Safari hii ni Zanzibar. Mpinzani wake tumemshuhudia kama naye na mikwara si mpole.
Na mchezo wa ngumi ndivyo ulivyo. Yaani mchezo wa ngumi bila maneno hauwezi kwenda. Yaani kuna vitu ambavyo yani hauwezi kuvitenganisha. Hauwezi kutenganisha ngumi na kuongea. Nimemwona Mula jana katamba sana na ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Mimi mara ya kwanza kumshuhudia Mandonga anapigwa nje ya ulingo ilikuwa ni dhidi ya Golola kule Mwanza. Alipigwa ulingoni na akapigwa nje ya ulingo kwa maana ya kwenye kuongea. Alimdominate kila sehemu yani. Kwa hiyo hizi tambo ndizo ambazo zinafanya mchezo wa ngumi uwe na chachu, yani uwe unanoga, unajua. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Wazanzibari wamejipanga, watu wanatamani kumshuhudia Mandonga. Je, atarudi kutoka kipigo alichopigwa kule Mwanza au itakuja kuwa tena kilio kingine kwa mashabiki wa Mandonga na yeye mwenyewe? Lakini yote kwa yote naamini kabisa kwamba uwepo wake tu peke yake unaonesha kwamba itakuwa ni tukio kubwa, ni usiku mkubwa wa ngumi. Mzigo umefika, ni mzigo umefika kweli. Kwa hiyo tuwashukuru Tosh Sports kwa kuona kwamba fight yao hii ya mwezi huu wa 8 waje kuifanyia visiwa vya Zanzibar, ambayo ilikuwa ni fight ya kwanza baada ya takriban miaka 60 bila ngumi katika visiwa hivi.
Ibra Class muda mrefu kidogo, lakini anarejea tena. Itakuwa fight ya aina gani? Pengine watu pia wanamsubiri champion huyu kutazama namna ambavyo atarejea ulingoni.
Ibra ni mimi namuita ni bondia anayepigana ngumi za darasani, yani ni classic boxer. Unajua, na ndio maana hata ushangai watu kumuita Ibrahim Class. Ni mtu ambaye yani ni boxer kweli, na hata ngumi zake anapopanga unaona kabisa matumizi yake ya jab, jinsi gani ambavyo anapambana kujilinda na kutembea katika ring. Yani ni mtu ambaye amekamilika, ni package yani. Yani ni bondia ambaye ni package. Na nilivyomwangalia Muay Thai kutokana kwamba yeye ametoka kwenye kickboxing, naamini ni mwepesi naye pia anaweza kuendana na kasi aliyokuwa nayo Ibrahim Class, na ndio kitu ambacho kinanifanya nifikirie kwamba itakwenda kuwa ni fight moja nzuri sana katika ring usiku wa leo. Kwa hiyo yani ukiangalia kulia unakuta burudani, ukiangalia kushoto unakuta burudani, kila sehemu ukitazama, ukijaribu kuvuta picha unaona ni picha ya burudani tu katika uwanja wa Mao leo hii. Kwa hiyo watu Naamini kabisa hakuna mtu ambaye atajutia, yule ambaye atakuja kwenye uwanja wa Mao kuja kuangalia, wala yule ambaye ataangalia kwenye TV kupitia Azam, hakuna ambaye atajutia kuangalia usiku wa vitasa leo.
Uwepo wa Karim Mandonga, Dullah Mbabe, Ibra Class kuja kupigana na watu wa huku imeongeza ushawishi na hamu ya watu kutaka kujua Wazanzibari kwenye ngumi wapoje. Tunafahamu vipaji vyao kwenye soka, lakini watu wanasema watu wa rojorojo wanakuwa walaini, lakini kwenye soka wameprove kuwa ni tofauti.
Yes, mimi naamini kabisa kwamba haitachukua muda mrefu sana baada ya fight hii, haitachukua muda mrefu tutakuja kushuhudia tena ngumi Zanzibar kutokana na hiki ambacho kitafanyika leo. Ni chachu kubwa sana ambayo itapatikana leo baada ya kuona mabondia wa Zanzibar wanapigana, na siamini kama katika mabondia wa Zanzibar wote walikuwepo watapigwa wote, sio kweli. Yaani lazima hapa kuna mbara mmoja naona atakaa. Kwa hiyo ngoja tuone ni nani ambaye atakuja kukaa dhidi ya Mzanzibari, lakini kwa jinsi walivyojiandaa Wazanzibari na jinsi ambavyo wanataka kumuonesha Rais Mwinyi kwamba tuko vizuri, sio kama watu wanavyotuchukulia, na kumuonesha Rais Mwinyi kwamba hujafanya makosa kurudisha ngumi Zanzibar. Naamini kabisa leo hapa kuna mtu mmoja huenda akarudi kwenye boti akiwa kichwa chini namna hii.
Wale walokuja kwa kuogelea kutoka Dar watarudi hivyo hivyo.
Sijui kama hizo nguvu zitakuwepo za kuogelea namna hiyo, lakini mimi binafsi yani naamini kabisa kwamba itakuwa ni usiku mmoja mkubwa na wa kihistoria.
Shukrani sana Ram.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na Alwatan Ramadhan Ngoda kuhusiana na usiku wa leo, usiku wa vitasa ngumi jiwe kutokea hapa visiwa vya Marashi Karafuu Zanzibar. Nani atakaa au nani ataibuka kidedea siku ya leo? Karim Mandonga, lakini Dullah Mbabe, Ibrahim Class kutokea kule bara wako hapa kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo wanaweza kupambana. Naitwa Zaina Muhammad Jafet wa mipango nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma Media.